Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu ambaye sio mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukutana tena kwa mara nyingine kwa siku ya leo. Sio kwa siasa bali ni kumpokesha Allah Tabaraka wa Ta'ala kama kawaida. Ndugu wasikilizaji ambaye wasiokuwa wageni katika kazi hii ama katika halaka hii na wale wageni inshallah, basi ndugu zangu Waislamu, sio kukutana kila Jumamosi mara moja kwa wiki na Jumapili mara moja kwa wiki inshallah, wa kukumbushana kwa maneno ya Mwenyezi Mungu inshallah. Ndugu wapendwa Waislamu, basi kwa siku ya leo ndugu yetu ambaye atakayesomea Qur'ani leo sio mwingine ambaye nafikiri wengi wetu tunamfahamu, wale tushawahi kumwalika na akasomea Qur'ani siku za nyuma, ambaye ni kijana kwa umri, ni mdogo kwa umri, ila mashallah Mwenyezi Mungu kamjalia kuhifadhi Qur'ani inshallah, ambaye kijana huyu ama shekhe wetu huyu anaishi state ya Illinois kama sikosei, state ya kama sikosei, lakini sidi nilikuwa namfahamu kwamba anaishi Wheaton, Illinois, lakini sasa kahama anakaa katika sidi nyingine hapo hapo Illinois ambayo inaitwa Rockandale inshallah, kama nimeitamka vyema na kama nimeikosea inshallah naomba mnisamehe inshallah. Basi ndugu zangu, kijana huyu kwa majina kamili anaitwa Isa Muhammad Hussein. Isa Muhammad Hussein ambaye ni kijana wetu, ni shekhe wetu, tutamkaribisha leo kusomea Qur'ani inshallah. Baada ya kumaliza kusoma Qur'ani, basi tutamkaribisha shekhe ambaye atakaye tupa alichokusudia leo, Mwenyezi Mungu amjalie kuifikisha kwetu, ambaye alichopanga katika nafsi yake kufikisha kwetu inshallah. Basi ndugu zangu Waislamu, bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha shekhe wangu Sheikh Isa Hussein inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإنما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. صدق الله العظيم.
Naam, inshallah taala, jazakumullahu khaira Sheikh. Mwenyezi Mungu akujazie khairi na akuzidishie ilmu inshallah. Wallahi tumefaidi, na Mwenyezi Mungu inshallah akupe elimu zaidi ya hapo inshallah, na Mwenyezi Mungu akulindie vizazi vyako inshallah, akuepushe mbali na shari za dunia na akujazie pepo inshallah siku ya Kiyama. Naam. Baada ya hapo ndugu zangu Waislamu, inshallah taala, nafikiri ndugu zangu Waislamu, muda mwafaka tumeufikia sasa hivi ambaye kumpokea shekhe wetu, mgeni wetu atakayetutolea mawaidha leo, ambaye kama kawaida wengi twamfahamu na tusiomfahamu. Wallahi leo tutamuelewa na tutamjua. Basi inshallah taala tumkabidhi masikio yetu na mioyo zetu inshallah aweze kuzitumia vyema na kuzifikishia ujumbe ambaye amekusudia kufikisha leo kwetu inshallah. Ndugu wapendwa Waislamu, kwa hakika leo tumekutana hapa sio kwa siasa wala sio kumzungumzia mtu yeyote yule au kupiga kampeni au kutangaza biashara fulani, bali ndugu wapendwa Waislamu, tumekutana hapa kukumbushana kalima ya Mwenyezi Mungu na jinsi tutakavyomwabudu Allah na tumuogope Allah na tukumbushane ili kuepukana na moto wa Mwenyezi Mungu inshallah. Kwa hiyo ndugu wapendwa, nafikiri leo ndio muda wenyewe ambaye Allah akatujalia tukutane tena kwa mara yetu kama kawaida tulivyokuwa tukutana siku za nyuma inshallah. Ndugu Waislamu, shekhe ambaye tutakuwa naye leo bali sio mwingine, atakuwa ni Sheikh Hakizimana Musa ambaye ndiyo shekhe wetu wa leo inshallah. Atatuletea ama amekusudia kutuletea inshallah alichopanga ama Mwenyezi Mungu alichomjalia kufikisha kwetu inshallah. Ndugu wapendwa Waislamu, tuwe tayari kumpokea shekhe wetu inshallah.
Tuwe tayari kumpokea shekhe wetu inshallah, na shekhe mwenyewe kama tulivyomtambulisha hapa ni Sheikh Hakizimana Musa inshallah. Mada ataizungumza mwenyewe, basi nimwachie nafasi hiyo kujitambulisha kwenu ndugu Waislamu inshallah. Tumsikilize makini, kwa maana sitaki kufichua ile mfahamu kabla hajizungumza inshallah. Nitaiacha hivyo hivyo ili aweze kuizungumza ndugu zangu Waislamu, iwe ni zawadi kwenu, mumsikilize shekhe wetu ambaye alichokusudia kufikisha kwetu inshallah. Bila kupoteza muda, wallahi ndugu zangu Waislamu, ningeweza kuitumia nafasi hii kumkaribisha shekhe wangu Sheikh Hakizimana Musa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja bal ja'alahu qayyiman yahdi lillati hiya aqwam liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ma ittakhadha sahibatan wala walada. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi zadahu Allahu huda wa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina bi ihsani ila yaumiddin wa sallim tasliman. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kuzitaka rehma na amani zimuendee kwa kipenzi chetu Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, nitatoa shukurani katika kundi hili la ambalo ni la Halaqah kunipa fursa kama hii katika siku hii ya leo baada ya swalatul asri katika majira ya mjini Phoenix, Arizona. Sina malipo ya kukulipeni isipokuwa nitamtaka Allah tabaraka wa taala kwa wote ambao walioandaa muhadhara huyu na wale wote ambao wako tayari kusikiliza muhadhara huyu, Mwenyezi Mungu awakinge na kila balaa usiku na mchana, na awalipe pepo na awafufue nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu Waislamu, mada yangu ya leo nitataka mimi kukuelimisheni moja miongoni mwa biashara ambayo katuelekeza Allah tabaraka wa taala na akamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama atutangazie biashara hiyo. Biashara hiyo ndugu Waislamu, sio biashara ya kufanya kamari, sio biashara ya kuuzisha manyumba, sio biashara ya kuuzisha bangi, sio biashara ya kuuzisha manguo, sio biashara ya kuuzisha dhahabu, wala sio biashara ya kuuzisha dagaa. Biashara hiyo inapatikana katika Qur'ani, katika aya aliposema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Hiyo tu ndiyo biashara ya leo nitakayokutangazieni na nitakayokuomba kila yule Muislamu ambaye yuko tayari kumfata Mwenyezi Mungu na yuko tayari kuwa nyuma ya kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuifanya biashara hii, kwa kuwa biashara hii ina malipo makubwa, biashara hii ina faida bora, biashara hii ina ujira mzuri.
Kwa hiyo asipoteze mtu kuacha fursa kama hii ya biashara kama hii. Ni biashara inashinda biashara zote duniani na akhera. Anasema tabaraka wa taala, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, nikuelekezeni, nikufahamisheni biashara ambayo mkiifanya itakuepusheni na adhabu kali ya Mwenyezi Mungu iumizayo. Biashara hiyo ndugu zangu Waislamu, namba moja kabisa inatuepusha na adhabu ya Allah tabaraka wa taala ambayo iumizayo. Allah ni shadidul iqab. Kwa kutaka tuokoke, tuepukane na hiyo adhabu yake Allah tabaraka wa taala, moja ni kupata biashara hii ambayo anatutangazia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Biashara ya kwanza Waislamu katika alifu au nukta ya kwanza ni tu'minuna billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ukitaka biashara yenye faida, ukitaka biashara ambayo itakayokuokoa wewe na adhabu ya moto, kwanza kabisa ni kumwamini Mwenyezi Mungu mtukufu wa rasuli. Na biashara ya pili ni kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiyafanya hayo mawili tayari umeanza kupangilia mtaji wako ili ufanye biashara. Kwanza mbele ya kuingia katika biashara tayari umekwisha kuwa na mtaji. Ndio mambo mawili yanakuelekeza mtaji gani wa kufanya wewe nishiriki katika biashara hii. Kwanza umwamini Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, na pili umwamini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kufanya biashara na mtu usiyomwamini, huwezi kufanya biashara na mtu usiyomtrust, huwezi kufanya biashara na mtu usiyomjua. Kwanza lazima umwamini mtu. Pili, ukitaka kufanya biashara na mtu lazima umjue mtu unayefanya naye biashara. Kwa hiyo namba moja kabisa katika biashara hii, kwanza umwamini Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio biashara ya kwanza. Alafu biashara ya pili anatutangazia Allah tabaraka wa taala, watujahiduna fi sabilillah, na kujitolea katika njia zake Allah tabaraka wa taala, na kujitolea katika njia zake Allah tabaraka wa taala, na kuziendea njia zake za kheri Allah tabaraka wa taala. Bi amwalikum wa anfusikum, kuziendea njia zake Allah tabaraka wa taala, sio kuziendea kwa gari, hapana. Allah tabaraka wa taala anataka katika njia zake tuziendee au tuzifanye kwa kupitia mali zetu, kwa kutoa mali zetu. Alafu vile vile ikihitajika nafsi yetu tuitoe nafsi yetu kwa ajili ya kufanya biashara na Allah tabaraka wa taala. Kwa haraka haraka, kwa nyinyi ambao mnanisikia, nikidhani mmeshajua ni mada gani ninataka kukufikishieni. Mada yangu jina lake al-infaqu wa jihadu fi sabilillah, ni kujitolea na kupigania njia yake Allah tabaraka wa taala. Kujitolea na kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Walioelewa kinyume aya hii wamedhani ya kwamba kuipigania au jihadi fi sabilillah ni kwenda nafasi na kulipua mabomu, ni kwenda nafasi na kuwaua watu. Hii siyo biashara ambayo Allah tabaraka wa taala anayotutangazia katika aya hii. Hii siyo aya, ndugu zangu Waislamu, ambayo Allah anaweza kututangazia biashara ya kuua watu. Allah hawezi kutangazia biashara ya kwenda kujiripua nafsi zetu tujidondoe dunia. Allah hawezi kututangazia biashara ambayo biashara hiyo ni kumtuma Mtume Muhammad au kumfundisha Mtume Muhammad atufundishe sisi waja wake kwenda kulipua mabomu. Sio biashara hiyo, sio biashara ya Allah, hiyo ni biashara ya shaitani. Mwenyezi Mungu anatufundisha biashara kumwamini yeye na Mtume Muhammad na kujitolea katika njia zake za kheri kwa kupitia mali zetu na kupitia nafsi zetu. Pasi ambapo mali itahitajika uitoe mali, na pasi ambapo itahitajika kufanya kazi, nafsi yako, mwili wako unahitajika kwenda pale, utumie mwili wako kwa kufanya hiyo kazi. Ndiyo biashara Allah tabaraka wa taala anakusudia. Lakini wengi wetu, ndugu Waislamu, biashara hii hatuitaki. Hatuko tayari kufanya biashara na Allah.
Pesa tunazo, nguvu tunayo, afya Allah anatupa afya, lakini hatupo tayari kabisa kabisa kufanya biashara na Allah. Ndio hapo Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine anatulaumu, anasema ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah, mmekuwa vipi nyinyi, mmekuwa vipi hamtaki kujitolea katika njia zake Allah tabaraka wa taala? Ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah, mmekuwa na nini nyinyi Waislamu? Mmekuwa vipi mtaki kujitolea katika njia za Allah tabaraka wa taala? Faminkum man yabkhal, kati yenu mko ambao hamtaki kutoa, mnafanya ubakhili. Wa man yabkhal fa innama yabkhal an nafsi, na yule mwenye kufanya ubakhili hamfanyii Allah tabaraka wa taala, bali anaufanyia ubakhili nafsi yake mwenyewe. Ukiona wewe nafsi yako inakutuma kufanya ubakhili, usizani unamfanyia Allah tabaraka wa taala huyo ubakhili. Jua ya kwamba unajifanyia ubakhili nafsi yako mwenyewe. Wallahu alghani wa antumul fuqara, Mwenyezi Mungu ndiyo tajiri mkubwa na nyinyi wote ni mafakiri. Anazungumza Allah, anamalizia anasema wa in lam tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum, na iwapo mtakengeuka basi Mwenyezi Mungu anaweza kukubadilisheni akakutoeni hapa duniani na akaleta watu wengine ambao watu hawa hawawezi kuwa mfano kama vile nyinyi, ambao watu hawa watakuwa ni makarimu wenye kujitolea katika njia za Allah tabaraka wa taala. Sote tutaki kutoa katika njia za Allah, ndugu zangu Waislamu, na ndio maana unaona tunapata matatizo makubwa sana. Watu tunaamka asubuhi kukimbizana kwenda kutafuta pesa, lakini pesa zenyewe hazina faida na sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika njia yake Allah tabaraka wa taala hatutaki kutumia fursa hiyo kuzitumikisha hizo pesa. Watu tunakimbizana kutafuta familia kubwa, lakini familia hiyo haina faida, na wewe mzazi mwenye kuzaa watoto wengi hauna faida nao. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kujitoa wewe mwenyewe na kuwatoa watoto wako katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anatulaumu katika aya nyingine, anasema alhaakumut takathur, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Mmekuwa na nini nyinyi viumbe? Mnakimbizana kutafuta mali nyingi, mnakimbizana kutafuta watoto wengi, mnakimbizana kutafuta mali ya halali na ya haramu, hata zurtumul maqabir, mpaka mmefikia wakati wa kufika makaburini, mpaka mmefikia kifo chako wanakuingiza makaburini. Huna kheri yoyote ambayo itakayoweza kukutetea wewe kule makaburini. Kazi tunatumika. Kuna watu wana miaka 15 Marekani wana kazi mbili, lakini pesa zao haziwasaidii lolote. Kwa nini haziwasaidii lolote? Ni kwa sababu hazitatumika katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Kuna watu wanaoa, wana watoto 6, 7, 8 mpaka 10, lakini ukiangalia umaskini ni ule ule, dhiki ni ile ile. Kwa nini? Kwa sababu mali yake, watoto wake hawatumiki katika jihadu fi sabilillah, kujitolea katika njia za Allah tabaraka wa taala. Moja katika kujitolea katika njia za Allah tabaraka wa taala ni kuwalishiliza maskini ambao Allah tabaraka wa taala amesema lisaili wal mahrum, kuwalishiliza maskini ambao wenye kuomba na wasioomba. Moja katika njia zake Allah tabaraka wa taala ni kuwalishiliza mayatima, wale ambao baba zao na mama zao walifariki, kuwapa wale misaada. Moja miongoni mwa mambo ya kheri au katika kujitolea katika njia zake tabaraka wa taala ni kujenga masomo, kujenga misikiti, kujenga masomo ambayo masomo hayo yanaitwa ni madrasa, ambayo watakuwa wanasomea watu humo Qur'ani, watakuwa wanasomea watu humo hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kujenga misikiti ambayo katika misikiti hiyo litakuwa linatajwa jina la Allah tabaraka wa taala, na litakuwa ni moja miongoni mwa mambo ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba itakuwa ni sadaqatun jariya kwa mwanadamu. Utapokufa wewe, thawabu zitakuwa zinakufuata kule kaburini. Lakini ni nani ndugu zangu Waislamu ambaye anaitaka na yuko tayari kufanya mambo hayo? Wala hizo zote zimeghafilika. Ndio Allah anatulaumu, anasema alhaakum takathur, mmeghafilika, mmekuwa na nini nyinyi ndugu zangu, mmekuwa na nini nyinyi wanadamu? Hata zurtum makabir, mpaka mmefikiwa hali ya kuingia makaburini, khairi hata moja mjafanya. Allah anatuahidi, anasema kalla sawfa ta'lamun, Sivyo mnavyokwenda, ipo siku mtajua. Thumma kalla sawfa ta'lamuna, Mwenyezi Mungu anarejea anasema, kisha ninasema tena, ipo siku mtajua. Kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqin, lait kalla, sivyo, laiti mngelijua ilmu ya yakini, kuona kitu kama kweli hichi ndivyo kitavyokuwa. Waislamu wala tungekuwa tunajitolea, lakini Allah anasema atuahidi ya kuwa la taraunna aljahim, tutauona moto. Thumma la taraunnaha aina al-yaqin, kisha huyo moto ambayo Allah anasema tutauona kwa yakini, macho kwa yengine, sio kama hivi tunausikia. Maana yake tutauona moto kama vile mama anavyopika kwenye chungu, anaangalia chungu hichi na moto ndio huyu, ukiweka kidole kinapunguza. Kwa hiyo Allah anatuahidi ya kwamba tutauona moto aina al-yaqin, maana yake macho kwa macho. Alafu Allah kumalizia hapo anasema thumma la tusalunna yawma idhin anin naim, usizani kama mtabakia hivyo, hapana. Kisha mtaulizwa kwa kila neema zote Allah tabaraka wa taala aliwapeni, mlizitumia vipi. Ikiwa Allah alikupa pesa ukakataa kuzitoa kwa ajili yake, basi fahamu ya kwamba kuwa na majibu ya kumjibu Allah tabaraka wa taala. Ikiwa Mwenyezi Mungu alikupa watoto ukakataa kuwaamrisha katika mambo ya kheri, ukakataa kuwapeleka katika njia zake Mwenyezi Mungu, kuwapeleka madrasa, kuwapeleka misikitini, ndugu yangu Muislam, tayarisha majibu ya kumjibu Allah tabaraka wa taala. Fursa bado unayo ndugu ya Muislamu, au fursa bado tunayo. Tunapumua leo, tunakula chakula ambacho tunachokitaka, tunapumua hewa ambayo tunayoitaka, tunalala katika manyumba ambayo tunayoyataka, lakini ipo siku hewa hii itakuwa ni nzito kwetu. Ipo siku mwanadamu utakuwa unahitaji angalau tonya moja la maji na linakuwa ni nzito kwako kunywa. Kwa hiyo chukua fursa kama hii ufanye biashara na Allah tabaraka wa taala ili kuepushe na hiyo adhabu yake Allah tabaraka wa taala. Tusilali ndugu zangu Waislamu, tusilali ndugu zangu Waislamu. Tuchukue fursa hii kufanya biashara na Allah tabaraka wa taala. Mali ambazo tunazo Waislamu tunazilimbikiza katika mabenki, tunafungua maakaunti tofauti, lakini katika njia za Allah tabaraka wa taala mali hizo hazitumiki. Wengine mpaka leo tunapata kwenye tax return 7,000, 8,000, wengine wapiga mpaka 10,000, 12,000. Hija hawaendi, misikiti hawajengi, masomo hawajengi, mayatima hawapewi, vile vile maskini hawapewi. Nazungumza kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema mali yako ni ile wewe mwanadamu ulikula ikamalizika, au mali yako ni ile nguo wewe mwanadamu ulinunua ukavaa ikachanika. Lakini ile ambayo iko kwenye benki ile siyo ya kwako, ile ni ya warithi wako. Na ole wako ndugu Muislamu, ole wako, ole wako ndugu Muislamu, mali ambayo uliiweka wewe katika benki, mali ambayo wewe uliiweka katika hazina, ukafa ukaiacha, wanao ndugu zako wakaitumia katika njia mbaya. Ole wako ndugu yangu Muislamu, tiketi ya kwenda motoni. Kwa hiyo tuchukue fursa hizi Waislamu, zile mali ambazo tungaliki tunapumua tuzitumie katika njia yake Allah tabaraka wa taala, ili Mwenyezi Mungu atuhesabu kwa hizo mali bado tungaliki duniani, na kwa zile mali ambalo bado tumeziweka katika maakaunti, vile vile tuwashauri na tuwanasihi wale watoto zetu, ndugu zetu, iwapo mimi nitaondoka ghafla, mali yangu itumike katika njia yake Allah tabaraka wa taala. Tusipofanya hivyo Waislamu, yatakuja kutufika kama yaliyowafika watu wa Maka. Tusipofanya hivyo Waislamu, yatakuja kutufika kama yaliyowafika watu wa ashabul janna, watu wa kisa cha shambani. Masha Allah, mzee mmoja alikuwa ni mtu wa kheri, alikuwa na mali zake, lakini alikuwa si mfano wetu. Alikuwa mzee huyo ana shamba lake ambalo ni shamba zuri, ambalo shamba hilo alikuwa analitolea swadaka, alikuwa analitolea zaka, alikuwa anawapa mayatima, alikuwa anaita maskini Kila anapovuna. Na shamba hilo ndugu Waislamu lilikuwa linavuma kila mwaka, linavuma, anavuna magunia na magunia. Kwa ajili gani? Kwa ajili alikuwa anachukua ile haki ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili aliyokuwa anafanya biashara na Allah tabaraka wa taala, pamoja na kumwamini Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alipokuwa katika sakaratul mauti, alipoona anataka kufa, mzee huyu aliwaita wanaye watatu na akawashauri akiwaambia, wanangu, iwapo Allah tabaraka wa taala atanitoa duniani, basi tumieni mfano niliokuwa nautumia, mkitaka hili shamba lidumu na mkitaka mali yenu iwe na faida mbele ya safari. Kwa hiyo watoto walikaa kimya, wakajifanya wamemtii baba yao ya kwamba wamesikia na watafanya hivyo. Mzee akaendelea hivyo, kila anapovuna maembe yake, anapovuna matunda yake, cha kwanza anaita wa maskini, anawapa haki yao. Mwisho maskini wakazoea hali ile. Mwisho maskini wakazoea, wakawa hawangoji kuitwa. Mayatima wakazoea. Wanapoona tu imefika wakati wa kuvuna, wote wanajaa uwani kwa ule mzee, kila mtu anatoka na sashe yake, kila mtu anatoka na sandarusi yake, kila mtu anatoka na kilo chake, kila mtu anatoka na haki yake. Mzee kajiwekea wallahi asirante mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini alipokufa Waislamu, la ajabu, watoto walikataa kuufuata usia wa baba yao, wakasema baba alikuwa hafai, kwa hiyo sisi tutakwenda kinyume na baba yetu. Lakini mmoja kati yao, ule mdogo wao, akamwambia, jamani, ni hatari kubwa iwapo tutampinga baba. Baba alikuwa anatumia haki hii kuwapa maskini kama baraka ili Mwenyezi Mungu aongeze riziki. Lakini tunapobana vile vile tutajalia Mwenyezi Mungu atubanie. Kama vile ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti mumsikan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Anasema Bwana Mtume, hakuna siku huamka asubuhi isipokuwa Allah hutuma malaika wawili. Malaika wa kwanza huomba dua nzuri akisema, ewe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, mjalie kila yule karimu anayetoa katika njia zako, anayewapa maskini, anayewapa mayatima, anayejenga masomo, misikiti, anayewapa majirani, basi mjalie, umpe badala ya kile alichokitoa. Kama alitoa 10, basi mpe zaidi ya zile alizozitoa. Na malaika wa pili anasema, ewe Mwenyezi Mungu, mjalie kila yule bakhili, yule hataki kutoa katika njia zako, anawakimbiza maskini, hawataki mayatima, masomo hataki kuiangalia, misikiti anafungia macho, mjalie mambo yake kuharibika, kila anapopata pesa zisambuke tu hivi hivi, zisifanye kazi yoyote. Ndio malaika wa pili. Kwa hiyo alipokufa yule mzee, mdogo wao waliwashauri, lakini hawakutaka kumsikia kwa kuwa ni mdogo. Kwa hiyo waliamua kuweka mikakati ya kwenda kuvuna usiku usiku. Pengine Waislamu wanasema, sasa hichi kisa nacho kenyewe jamaa ametoa kisa kinapatikana wapi? Hichi kinapatikana katika Suratul Qalam, Nun wal qalam wama yasturun. Anazungumza Allah tabaraka wa taala katika aya ambazo aya hizo ni tamu, anasema inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yusrimunaha musbihin wala yastathnun fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum naimun fa asbahat kasarim fatanadaw musbihin an ighdu ala harthikum in kuntum sarimin fantalaqu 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 wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha al-yawma alaykum miskin wa ghadaw ala hardin qadirin falamma ra'awha qalu inna ladalun bal nahnu mahrum qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabihun. Hiyo ndio aya yenyewe Waislamu waliweka mikakati, wakaandaa ya kwamba baba alikuwa anakwenda kuvuna mchana, hawa maskini mayatima majirani walikuwa wameshajua, wakimwona baba anakwenda kuvuna wanakuwa wamejaa uwani, wanamsubiri baba akija, lakini sisi tutawakomesha, tutakwenda usiku usiku, wala Yastathnuna ay wala natruku shay'an, hatutoacha chochote, tutakausha kila kitu. Fatanadau musbihin, wakaanza kuamshana asubuhi. Eba tumekubali, tushakubaliana jamani, twendeni. Lakini walipokuwa wanaondoka asubuhi, Allah tabaraka wa taala anaeleza mbinu zao na njama zao, anasema anighidu ala harfikum in kuntum sarimin fantalaqu wa hum yatakhafatun. Walipokuwa wakenda, walikwenda hali ya kuwa yatakhafatuna ay yatanajauna sira, walikuwa wakenda hali ya kuwa wanazungumza siri siri. Mtu anatoka kiato kidogo kidogo, wanakwenda wananyata, wanazungumzia masikio, wanazungumza kitu gani? Allan yadkhula an-nar al-yawma alaykum miskin, leo hakuna maskini hata mmoja leo atatuona, hakuna maskini hata mmoja leo atatujua, hakuna maskini hata mmoja leo atatupata. Ni usiku kwenye giza, hakuna mtu nyuma yetu. Wakapangilia yale waliokuwa wamepangilia, wakakusudia yale waliokuwa wamekusudia, kuwanyima wa maskini na kuzuia ile haki ya Allah. Lakini Allah maskini kumbe alikuwa tayari amekwisha wagundua. Alafu katika kupangilia kwao wakasahau kusema insha Allah, iwapo Mwenyezi Mungu akipenda kesho tutakwenda tuvune kila kitu. La ajabu walipofika kwenye shamba, maeneo ya shamba, neno la kwanza walianza kuzungumza, walisema qalu inna ladhalun. Waliangalia shamba wakalikosa shamba. Kwa nini walikosa? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala alituma kimbunga usiku kikachoma shamba lote. Allah tabaraka wa taala alituma kimbunga, ndugu zangu Waislamu, kikachoma shamba lote. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida kama hili kafirina amhilhum ruwaida. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Wanafanya vitimbi, tamfanyia Allah tabaraka wa taala vitimbi, wewe utamuweza Allah? Walikusudia kuzuia. Sasa Allah akasema nyinyi na wao hawatupata. Allah akachoma shamba lote. Walipofika wanaulizana, ndio shamba lenyewe hili? Sio hapa, mimi naona tumepotea. Wanatafuta shamba wanapotea. Lakini katika dalili za mwisho wakagundua kama ndio shamba lenyewe hili, isipokuwa tu la Allah ametuadhibu. Mdogo wao kabisa akawaambia, alam akul lakum laula tusabihun, nilikuambieni jamani, tumesahau jambo limoja lizito sana, kumsabihi Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu, kujua haki za Mwenyezi Mungu, mbinu za Allah haziwezekani. Hapo ndio walianza sasa kutubia baada ya kuona kwamba mambo yamekuwa magumu. Ndugu Waislamu, hizi mali ambazo tunazozipata inaweza kuwa ni moja miongoni mwa sababu za kutuingiza peponi na inaweza kuwa ni sababu miongoni mwa sababu za kutuingiza motoni. Allah bado yuko na sisi Waislamu, anasema alladhi jamaa malan wa adada, wale wenye kusanya mapesa yao wanawarimbikiza katika maakaunti, wanaweka katika Bank of America, wengine wanaweka kwenye Chase, wengine wanaweka kwenye Wells Fargo. Hawataki kuzitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wale ambao wanayorimbikiza mapesa yao hawataki kutumia katika njia ya Mwenyezi Mungu, wanaweka kwenye savings account, wanafurahi furahi kwa kuangalia balance imekuwa kubwa, wanafurahi furahi kwa kuona pesa zinakuwa nyingi. Wengine wananunua manyumba Afrika, wengine wananunua manyumba hapa, wengine wanafanya kazi tofauti na hizo pesa, lakini hazitumiki katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Anawauliza, yahsabu anna malahu akhlada, hivyo wanadhani ya kwamba kwa ajili wako na mali tu itawafanya wao waishi hapa duniani milele. Watu wengi wanapokuwa na mali huwa tunawapa kiburi. Mtu anafikiri kama akiwa na mali akiumwa, kama ni kwenda China ataenda China kutibiwa, kama ni kwenda India ataenda India kutibiwa, kama ni nafasi ya kutoa rushwa atatoa rushwa. Lakini Allah anasema kalla, hivyo kama wanavyodhani hao watu kwa ajili ya mali itawafanya wao waishi hapa duniani, bali la yumbadhanna fil hutama, kwa ajili ya hizo hizo mali ambazo wanazirumbikiza na hawataki kuzitoa katika njia yangu, basi nitawasukuma au nitawaweka katika moto wa hutama. Kalla la yumbadhanna fil hutama. Kalla kalimati radia laisa kama yadhunnu al-insan, wanasema hilo ni neno la kukemea, sivyo ndoto za mwanadamu, jinsi anavyofikiria ni kinyume.
Allah anasema la yumbadhanna fil hutama, bali atatupwa katika moto wa hutama. Wama adraka mal hutama. Na ni jambo gani ndugu Waislamu litakalokujulisha moto huyo ni moto wa aina gani? Narullahi almuqada, ni moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa kwa ukali barabara. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto huyo ndugu Waislamu. Waislamu tunalazimika tujitolee katika njia za Allah tabaraka wa taala na kuipigania dini yake Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa kuwa Waislamu tumekuwa mabakhili sana, kwa kuwa Waislamu hatutaki kujitolea katika njia ya Allah tabaraka wa taala, ule ubakhili Waislamu unaturudilia sisi hawa hawa, umekuwa unatudhuru Waislamu. Tuna mapesa, kuna watu wana makazi mazuri, lakini nenda muangalie nyumbani kwako utakutana amechakarika. Kuna watu wana makazi mazuri, nenda uangalie nyumbani kwake hana hata nyumba nzuri. Unaenda kuangalia, kuna watu wana mapesa, wana kazi nzuri, lakini nenda muangalie hana utulivu nyumbani kwake, yuko na wasiwasi. Nenda uangalie Waislamu wenye mapesa. Ukiwa na pesa nyingi Waislamu hawataki kuzitoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala, wallahi pesa zinakuanzia hapa hapa duniani kukuhangaisha. Pesa zitakuanzia hapa hapa duniani kukusumbua. Pesa zitaanzia hapa hapa duniani kukuchoma, na mbele ya Allah tabaraka wa taala utakuwa na adhabu kali kali mno. Labda nikupeni kisa ambacho cha mmoja miongoni mwa watu kama sisi, ambacho kisa hicho kimepatikana katika mji wa Iraki. Alikuwa ni bakhili mpaka wa nafsi yake mwenyewe, pesa anazo, tajiri wa kutosha, mtaani anajulikana kwa utajiri wake, kwa pesa zake, lakini hata nafsi yake mwenyewe anainyima, kama vile sisi tunazinyima nafsi zetu. Kisa hichi ni maarufu kwa wengi wa ambao waliojifunza katika shule kuu la Markazi mjini Bujumbura. Inasemekana kuwa kana fi Baghdadi rajulun ismuhu Abul Qasim. Alikuwa katika mji wa Iraki, kapitali kubwa ambayo inajulikana ni Baghdadi. Alikuwa jamaa mmoja anajulikana kwa jina la Abul Qasim. Wa kana lahu hidhaan yalbasuhu 7 sinin. Jamaa huyo alikuwa na viato ambayo kisha vivaa miaka 7. Anavaa viato Alhamisi na Ijumaa, asubuhi na mchana, kila siku anavaa viato hivyo miaka 7. Na kijana mwenyewe au jamaa mwenyewe ana mapesa, lakini anapea moja tu ya viatu. Anatuambia mwandishi, waqala lahu asdiqaihi ya Abul Qasim laitalaka tatakhallas min hidaika hadha fa anta dhu mal. Rafiki yake akamuona siku moja akamwambia, ewe Abul Qasim, mimi naona ndugu yangu ungetupilia hivi viatu mbali, ukanunua vingine viatu, achana na hivi viatu, wewe una pesa, kwa nini unafanya ubakhili wa nafsi yako mwenyewe katika njia za Allah hutoi, nao mwenyewe hutaki kujivika vizuri. Mabakhili wengi Waislamu wamekuwa wana maneno mazuri mazuri ya sukari sukari, matamu matamu. Abul Qasim alisema saashtari hidhaan jadidan biidhnillah, nitanunua viatu vingine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini viatu hivyo Waislamu, katika mmoja miongoni mwa sifa ya viatu hivyo wanasema kwamba wakana kullama taqatta fihi mawdi'u ja'ala makanahu ruk'atan ila an sara thaqilan jiddan. Viatu hivyo alivyovivaa miaka 7 vilikuwa vikichanika, basi Abul Qasim anavishona, anaweka makoro, anaweka matinga, mpaka viatu vikawa vizito kabisa. Kichanika tu huku anaunganisha kiraka, kikichanika huku anashona, kikitoboka huku anaweka kolo, anaweka singa, mwisho kiato kikawa kizito, kiato kikawa kinanuka. Lakini mmoja miongoni mwa siku Abul Qasim akaenda bafuni, Alhammam. Kwa kule kwetu kama watu nimetoka Afrika tunatumia kama vile baharini, au watu ambao tuko hapa tunapatikana wa United States ya America tunaweza kutumia kama vile swimming pool ambayo wanakoga watu wengi. Abul Qasim akaenda akakoga. Falamma raja min alhammam waraa bijanibihi hidhaan jadidan fadhanna anna ar-rajula min karamihi ishtarahu lahu walabisahu wa madha ila baitihi. Abul Qasim alivyoona vile viatu, aliona viatu viko pembeni yake, karibu ya viatu vyake, akaona viatu vilivyokuwa karibu ya viatu vyake ni viatu vipya, akadhania ya kwamba yule jamaa ambaye rafiki yake alimkumbusha jana kama anunue viatu vipya, akadhania ya kwamba pengine kwa ukarama wake, pengine kwa ukarimu wake, Kamnunulia viatu. Kwa hiyo Abul Qasim hakusita, akaingiza miguu yake katika vile viatu vipya, akaondoka zake, akaacha viatu vyake vya zamani. Wakadhalika alhidha kana lilqadhi. Kumbe viatu hivyo vilikuwa vya jaji mkuu wa kwa ule mji wa Baghdad. Kwa hiyo jaji alipotoka kule bafuni, alipotoka kule baharini kukoga, akatafuta viatu vyake hakuvipata. Kwa hiyo alisubiri watu wote watoke bafuni, pia akaona kila mtu yuko na viatu. Jaji kwa kuwa ni jaji mkuu, mwanasheria, anakuwa anaijua sheria, akaja na hikma akasema, la budda liman labisa hidai an yakuna kad taraka hidaahu, pengine aliyovaa viatu vyangu anaweza ya kuwa kaacha vya kwake. Walipoangalia mtaani, walipoangalia pale wakakuta viatu vya Abul Qasim, jamaa anaitwa Abul Qasim. Kwa hiyo viatu vilikuwa ni maarufu sana. Kwa hiyo jaji alitembea miguu chini mpaka kwake. Alipofika ofisini akamuita Abul Qasim. Hivyo Abul Qasim aliulizwa sababu na akakosa sababu, akafungwa jela na akatozwa dirhamu 1000. Alipotozwa dirhamu 1000 baada ya kuikaa jela mwezi mmoja, Abul Qasim alikasirika, akataka kuumana meno na jaji, akataka kuumana meno na viatu, akachukua viatu vile kwa hasira akavitupa baharini. Kesho yake asubuhi wavuvi walipovua wakadhani wamevua sangara, wengine wakizani wamevua finga. Walipokokota mpaka mchikavu wakakuta nyavu zimechanika, wanadai ya kwamba ibana, wallahi leo tumemuua samaki wa ajabu. Kuangalia wakakuta ni viatu vya Abul Qasim. Kwa hiyo viatu vilikuwa maarufu, wakachukua viatu hivyo wakavipeleka tena kotini, wakamkuta yule yule jaji, wakamwambia mwenye viatu hivi katupa baharini, vimetuchania nyavu zetu. Kwa hiyo jaji alimuita tena Abul Qasim, akamfunga mwezi mmoja na akamtoza dirham 1000. Abul Qasim akaona sasa hapa mambo yamekuwa mazito. Hajanunua viatu vipya, ndugu zangu Waislamu, hajanunua viatu vipya. Akachukua viatu hivyo akavitupa kwenye sakafu, akavitupa kwenye plafo, balkona. Kama tunavyojua Waislamu, matajiri wanakuwa kidogo akiwa na pesa zake anakuwa na mbwa. Kwa hiyo mbwa ya Abul Qasim ilikuwa inacheza cheza na vile viatu. Kwa bahati mbaya alikuwa anaishi katika barabara ambao barabara hiyo, katika nyumba hiyo barabarani watu wanapita. Mbwa ilicheza na viatu ikatupa mmoja miongoni mwa kiato nje, na palikuwa mama mmoja anapita na watoto wawili, kiato kimoja kikamwangukia mtoto mmoja kikamjeruhi, akapasuka kichwani, damu zikatoka. Mama yule akachukua kile kiato akakipeleka tena kotini, wakamkuta jaji yule yule. Jaji akamuita tena Abul Qasim, akafungwa mwezi mmoja kwa kiato kumjeruhi mtu na akatozwa dirham zingine 1000. Abul Qasim akaona sasa hii mambo yamekuwa mazito, pamoja na kuwa hajanunua viatu. Alichukua viatu hivyo akavipeleka kati ya yeye na jirani yake, akachimba hata nivizike viatu vimeniletea balaalati hivi viatu hivi viatu ni vishaitani. Akachimba pale akazika vile viatu. Jirani yake, ndugu Waislamu, alimwangalia Abul Qasim kwenye dirisha, anaangalia huyu anachimba, ameua mtu, mbona anafika kitu pale? Baada ya siku moja wakaanza kusikia harufu. Kwa hiyo jirani akaenda kuripoti polisi. Polisi ikaja ikachimba pale, ikakuta viatu vinatoa harufu. Pamoja na kuwa jirani alikwenda kusema kama jirani inawezekana kuwa kaua mtu au anataka kumbomolea nyumba. Kwa hiyo vilichukuliwa viatu tena na polisi, vikapelekwa kotini, akaitwa na yule yule jaji tena, akafungwa mwezi mmoja Abul Qasim, alafu akatozwa tena dirham 1000. Ndugu Waislam, aliporudishiwa viatu vyake Abul Qasim alikaa nyumbani kwake siku moja, siku ya pili, siku ya tatu alichukua viatu akiwa miguu chini, akaenda kwa jaji. Alimwambia jaji maneno haya: uridu min maulana alqadi an taktuba baini wa baina hadha alhidha mubara'atan shar'iyya. Ewe mheshimiwa jaji mkuu, na nimekuja hapa hivi leo ninataka utuhukumu kati ya mimi hivi viatu, lakini hukumu yenyewe iwe hukumu ya uadilifu, ila annahu laysa minni wa lastu minhu wa inma yafalu hadhihi alhidha la yuhasabu ahad. Kuanzia hivi leo viatu sivitaki na mimi visinitaki, na chochote dharuba yoyote itafanya hivi viatu.
Nisihesabiwi mimi, asihesabiwi yoyote yule. Viato vinaaswi. Fadhahika alqadhi, jaji akacheka, kamuona huyu ndio bakhili, mtu mpumbavu. Kwa ajili ya ubakhili, ndugu Waislamu, viato vinafikia kumpeleka mtu nafasi mbaya. Kwa ajili ya ubakhili, ndugu Waislamu, viato vimefikia kumpeleka mtu nafasi mbaya. Na ndiyo maana mara kwa mara katika Qur'ani inasema inna shaytana lakum aduu fattakhidhuhu aduwa, shaitani ni adui kwenu, mchukueni kama adui. Shetani ndio mtu wa kwanza kabisa anatuonesha sisi tukijitolea katika njia za Allah tabaraka wa taala tutakuwa mabakhili. Shaitani ndio mtu wa kwanza hataki tuwe tunapata kheri. Shaitani hatupendi, ndugu Waislamu. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, tusipate nyayo za shaitani, ndugu Waislamu. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil-fahsha'i wallahu ya'idukum maghfirah. Shaitani, ndugu zangu Waislamu, anakuahidini mkijitolea katika njia za Allah tabaraka wa taala, pesa zitamalizika, mtakuwa wa maskini, mtahangaika, lakini Allah tabaraka wa taala yaidukum maghfiratun minhu, mwenye tabaraka wa taala atuahidi kuwa msamaha, atatusamehe, wa fadlan, atatupa fadhila tunapojitolea katika njia zake. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye wasaa mkubwa. Wama tunfiku min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tudlamun, chochote kale mtakokitoa kwa njia za khairi ya Rabb mtakikuta ndugu zangu mbele ya Mwenyezi Mungu na hamtodhulumiwa kabisa. Lakini tunapozungumza Waislamu kutokana na jambo linaloitwa pesa, mali, hakuna mtu anataka kusikia hiyo. Waislamu tumekuwa tunapenda mapesa, pesa, mapenzi makubwa sana. Allah amezungumza katika aya nyingi tofauti kututaka kutukumbusha, wataakuluna turatha wa akla lamma watuhibbuna almala hubban jama, watu wanakula mirathi kwa pupa na pesa vile vile wanazipenda mapenzi makubwa sana. Tax return, ndugu zangu Waislamu, watu wanapata 10,000, 20,000. Nani yuko tayari kujitolea 1,000 kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala kujenga masomo? Nani yuko tayari kujitolea 1,000 aliyopata 8,000 kwa ajili ya kujenga misikiti? Nani yuko tayari kujitolea 100 kwa ajili ya kuendeleza Halaqah? Hakuna hata mmoja. Lakini tuko tayari kutoa 1,000, 5,000 kumfata mwanamke Ulaya. Tuko tayari kutoa 1,000, 5,000 kwenda kufanya mambo ya shirki, kumtafuta mganga Tanzania. Tuko tayari kutoa 1,000, 5,000 kwa ajili ya anasa za dunia. Ndugu zangu Waislamu, hizi pesa, ndugu zangu, hizi pesa tuchukua wakati bado tungaliki hai, tusisubiri maji yamekwisha zinziunga. Allah anasema ndani ya Qur'ani, anatuambia tujitolee, alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wale wanaotoa pesa zao, wale wanatoa mali zao katika usiku na mchana, siri na wanatoa dhahiri, basi hao wana ujira mbele ya Mwenyezi Mungu, na hao hawatahuzunika siku watu wote watakuwa na huzuni. Wala hum yahzanun, hawatahuzunika. Wale wanaotoa pesa zao usiku na mchana, siri na dhahiri, hao wana ujira wao mbele ya Allah tabaraka wa taala, na hawatakuwa na hofu hiyo siku, watu viumbe watakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tusisubiri ikafikie maji yamekwisha kuwa mazito. Unaona sasa mali uliyokuwa nayo, akaunti zimejaa, lakini sasa ndo malaika anataka nafsi yako, ndio namwambia Allah, rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, Mwenyezi Mungu nicheleweshe kidogo, pengine mwa hii dakika 5 ambayo utanichelewesha nitatoa mali zangu zote sadaka. Katika hizi dakika 5 ambazo utanichelewesha, nyumba nitauzisha, nijenge misikiti na masomo. Mtu umepewa miaka 40, wengine 50, wengine wanakwenda kwenye 70 mpaka hivi sasa. Hukutenda kheri dakika 5, utatenda kitu gani ndugu yangu? Dakika 5, 10, hata tuseme 10, nusu saa, saa moja kutoka hapo kwako na kubanki, nusu saa itakuwa imekatika. Utatenda kheri gani ndugu zangu Waislamu? Allah anakwambia kala innaha kalimatun huwa qailuha, hiyo ni neno la kila mkosefu.
Allah anakataa, anasema hilo ni neno la kila mwenye kukosa. Kila wowote ule aliyokosea ndio husema hivyo hivyo, huomba fursa, huomba second chance. Min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Soma katika suratul Mu'minun. Allah anasema faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Faulaika talfahu wujuhahum an-nar. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمين. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منه تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم المفلحون. Suratul Mu'minin hiyo Allah anasema, anaangusha vitu vizito sana. Anasema yule ambaye mizani yake itakuwa ni mizito atapimwa kwenye mizani, inaonekana mizani yake alitoa sadaka vizuri, alisaidia maskini, alijenga masomo, alijenga misikiti, mambo ya khaira alikuwa yuko yako, basi huyo atakuwa miongoni mwa wale watu ambao waliofaulu. Na yule ambaye atakayepimwa mzani wake kuonekana ni mwepesi, hana thawabu zozote, pesa alizirumbukiza, kazi yake ni mali ya warithi wake, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannam, wao ndio atakuwa ameweka nafsi yake mwenyewe, uso wake kauingiza yeye mwenyewe katika moto wa jahannam. Moto uso utakuwa unawaka, talfahu wujuhahum an-nar, nyuso zao zitakuwa zinawaka moto, wa hum fiha kalihun, mtasukumwa huo ndani ya huyo moto. Watu watadai asema alam takun ayat, wataambiwa na Allah tabaraka wa taala, alam takun ayati tutla alaykum fakuntum biha tukadhibun, hamkuwa nyinyi mnasomewa aya zangu lakini mlikuwa mnazipinga. Watasema nini? Qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin. Watu patakuwa vizingishio tofauti, pana watu watakuwa watasema walighafilika, kuna watu watazingishia ndugu zao na walikuwa wameghafilika kabisa. Watu wataomba Mwenyezi Mungu awatoe katika huyo moto, watakuwa wanaungua ndani ya huyo moto. Muombe Allah tabaraka wa taala waondoe. Qala rabbuna akhrijna minha, Mungu ya Rabbi, ewe Mola wetu, tutoe katika huyu moto, tunaungua sana ya Rabbi, tutoe, uturudishe duniani. Tukirudia makosa yale, tukikosa kuwalishilisha maskini, tukikosa kuwapa mayatima, basi sisi tutakuwa tumedhulumu nafsi yetu. Ya Rabbi tusamehe ya Rabbi. Allah atasema qala khsa'u fiha wala tukallimu. Katika lugha ya Kiingereza tunasema shut up, don't talk to me, don't ever talk to me. Allah atakwambia nyamazeni, fungeni vinywa vyenu na wala msipime kunizungumzisha, msiongee na mimi chochote. Wewe mlikuwa mmekaa tu hanasa za dunia, mnawerimbikiza pesa tu mkanisahau mimi, lakini wapo wenzenu walinikumbuka mimi, na tayari mimi Mwenyezi Mungu nimewawekea malipo makubwa. Inni jazaituhum al-yawma bima sabaru, nimekuwa nimewaandalia kwa sababu walisubiri zile pesa zao, walijifunga, hawakutaka kuzitumia vizuri, hawakutaka kustarehe nazo, wakazirimbikiza, wakafanya biashara na mimi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Basi leo hivyo wamekuwa watu wenye kufaulu, leo wenzenu wanafaulu. Allah anasema katika aya nyingine, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, yule ambaye huko siku ya kiyama atakayepimwa mizani yake itakuwa mizuri, atakuwa katika maisha mazuri. Wa amma man khaffat mawazinuhu, yule ambaye mizani yake itapimwa itakuwa ni mepesi, fa ummuhu hawiya, huyo maskani yake itakuwa katika moto unaoitwa hawiya.
Wama adraka ma hiya narun hamia. Kwa hiyo Waislamu, kumbukeni hii usia mkubwa wa Islam. Pesa ambazo tunazo lazima tuzitoe katika njia za Allah. Tusingoje kutangaziwa, tusingoje mailani, tusingoje mapublicite. Wanataka kujengwa hiki, tunataka kufanya hiki. Pesa yako kila paycheck toa kiwango chochote kile kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Shaitani, ndugu zangu Waislamu, hatuahidi isipokuwa ufakiri. Shaitani hana kheri na sisi ndugu zangu Waislamu, na ndio maana wakati wa kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwangalia huyu shaitani ambaye anakuja kutushawishi pesa zetu tuzitoe katika njia ya Allah, ambaye hataki tufanye biashara na Allah tabaraka wa taala. Alimuwahi kumsumbua mzee mmoja. Mzee alikuwa ni kipofu, kawaida yake alikuwa anakwenda kusalia msikitini pamoja na kuwa na upofu, alikuwa anapata mtu anampeleka msikitini. Lakini shaitani kwa kuwa hamtakii mtu kheri, huwa kila siku shaitani anamtakia shari. Alipomwangalia siku moja akaona mzee, akaangalia saa za swala zimeenea, na yule kijana ambaye alikuwa akija kumchukua kumpeleka msikitini hakufika. Mzee akaenda anatambaa ye mwenyewe, mzee kiwete anaenda anatambaa kwenye udongo. Mvua ikaanza kupiga, Mwenyezi Mungu akateremsha malaika, nendeni kwa kumwandikia yule mzee, kwa kila tone la mvua muandikie thawabu. Malaika waliteremka wakawa kila tone, kwa kuwa aliweka nia kwenda kusalia msikitini, kila tone litakalomwangukia la mvua alikiwa thawabu mpaka atakapofika msikitini. Lakini shaitani Ibilisi laanatullahi alayhi akakataa, akasema haiwezekani, thawabu zitakuwa ni nyingi, zitamfanya huyu mzee kuingia peponi. Ule Ibilisi alikwenda pale Waislamu, akamchukua yule kiwete akamweka mgongoni, kampeleka mwa hiyo mvua mpaka kwenye mlango wa msikitini. Mzee kipofu akashukuru, kipofu kiwete akashukuru, akasema alhamdulillah, wewe mtu wa kheri kabisa, wewe ni mtu wa kheri, Mwenyezi Mungu akujaze hizo kheri, umeniepusha na mvua, umenikimbiza. Hebu niambie jina lako, wewe ni nani? Wewe mtu wa kheri, wewe ni Maulana mtu wa kheri, wewe ni mtu wa kheri, Allah akulipe tabaraka wa taala. Amemshika mkono Ibilisi. Ibilisi akamwambia wallahi mimi sio mtu wa kheri, mimi ni mtu wa shari, usitaki hata kujua jina langu, wallahi mimi sitaki kheri, simtakie yoyote sheri, simtakie yoyote kheri. Mzee yule alimwambia siwezi kukuacha mpaka unaambia jina lako. Akamwambia wallahi mimi kama unasikiaga Ibilisi shaitani ndio mimi. Akamwambia Ibilisi shaitani, mimi ninajua tunasomeshwa kila leo, Ibilisi shaitani kazi yake ni kuwakufurisha watu, kazi yake ni kuwapoteza watu. Leo hii unakuwa unaongoza watu na kuwapeleka mpaka msikitini. Shaitani akamwambia wallahi mimi sikupeleka msikitini kwa kheri, isipokuwa niliona thawabu nyingi wanakuandikia, nikaona hizo thawabu bora uzikose upate tu ndogo, ndio maana nilikuweka kwenye mgongo wangu ni wahi msikitini, yale matonya, mvua ikiendelea napiga huo umeshafika msikitini, thawabu nyingi sitaki uzipate. Mzee yule akasema maalum, oh, ni Mungu akulaani, laanatullahi alaik. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, shaitani hatutakii khairi jamani, shaitani hana khairi na sisi. Pesa ambazo tunazozipata jamani, tuzitumie katika njia yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ninarudia katika aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu alisema ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabun alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mlioamini, nikuonesheni biashara ambayo ni bora, mkiifanya nyinyi itakuepusheni na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Tu'minuna billahi wa rasulihi, kumwamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadi, watujahiduna fi sabilillahi, na kujitolea katika njia zake Allah tabaraka wa taala, kwa mali zenu na nafsi zenu, kwa mali zenu na nafsi zenu. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, na hivyo ni khairi kwenu mkifanya hivyo iwapo kama mnajua. Ndiyo maana wakati wa kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimuona mmoja miongoni mwa masahaba hao, mmoja miongoni mwa masahaba wa kiongozi wa umma, wakati anapotaka kufa kwenye sakaratul maut, alikuwa anasema maneno haya, laitau kana jadidan, laitau kana jadidan, laitau kana jadidan. Masahaba wakakimbia kwa Mtume Muhammad, ndugu yetu kule tunamjua ni mtu wa khairi, kwa nini hivi anataka kufa, yuko katika sakaratul mauti, lakini anasema neno moja, laitau kana laitau kana jadidan, laitau kana jadidan, laitau kana jadidan, laitau kana jadidan. Mtume akamwambia hapana, sio jambo libaya, ni jambo lizuri. Anasema laitau kana jadidan ni kwa sababu aliwahi kumuona mtu maskini hana nguo ya kusalia, akampa kikanzu cha kuchafuka, kikanzu cha kuchanika. Kwa hiyo kaona magorofa White House mbinguni, Mwenyezi Mungu amjengea nyumba nzuri nzuri peponi. Kwa hiyo ndio anasema hizi nyumba ni zile kwa ile kanzu ambayo iliyopewa. Kwa hiyo anasikitika, Anasikitika kuona kama alimpa kikanzu kilikuwa kishakuwa kibovu. Laiti angelimpa kikanzu ingekuwa mpya, kanzu mpya kutoka Saudi Arabia, angepata malipo ya kiasi gani? Basi masahaba wakawa na furaha, wakarudi kumuuguza ndugu yao, wakasikia anasema lautaukana kamilan, laitaukana kamilan, laitaukana kamilan. Wakarudi tena kwa kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala Mtume azungumzi tena lile neno, akawa azungumza laitaukana kamilan, laitaukana kamilan. Mtume akasema hapana, ni kwa sababu ipo siku alijiwa na mtu ambaye mtu huyo alikuwa mfakiri mwenye njaa kabisa, alikuwa amekuja akamuomba chakula, basi alikuwa na kipande cha mkate, ndio anataka kukimalizia hicho kipande cha mkate, lakini akakiacha akakimpa kile fakiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sasa ndio huyo huyo jamaa anaona gorofa, nafasi nzuri ambayo Allah amemtayarishia kwa peponi kwa ajili ya kile kipande cha mkate, ndio anajuta, anasema kama ule mkate ungelikuwa mzima, ule mkate ungelikuwa mzima, ungekuwa ni vipi? Hapo hapo aliporudi kumuuguza wakamsikia anasema laita ukana baidan, laita ukana baidan, laita ukana baidan, laiti ingelikuwa mbali, laiti ingelikuwa mbali. Wakarudi tena kwa kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia hivyo hivyo. Kwa hiyo kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia ni mtu aliyomsaidia kumpeleka msikitini. Kwa hiyo ilikuwa nafasi tu ndogo, ndio anaona nafasi ya karibu, alikuwa mbali, kwa nafasi amempeleka tu mtu msikitini ndio pale, basi akamnyanyua akamfikisha pale, basi Mwenyezi Mungu kamtayarishia nafasi kubwa ya heshima peponi. Kwa hiyo ndio anajutia, anasema laiti ingekuwa nimempeleka nafasi mbali sana, ingekuwa malipo ya kiasi gani? Tazameni ndugu zangu Waislamu, hizo zote ni khairi za kujitolea katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Hili ndio nilikuwa nimekusudia leo kukufikisheni, pamoja na kuwa nilitaka niweke uwazi baina ya kujitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu na kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, jihadu fi sabilillah. Ilikuwa nitoe kisa cha Abu Yazid kuonesha namna gani alipigania dini ya Allah tabaraka wa taala bila kwenda kumsoma mtu kisu, bila kuutoa upanga wala kutoa kurusha bomu. Alifanya nini na mpaka akawaingiza watu katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Lakini tukipata fursa nyingine insha Allah, kwa nguvu za Allah tabaraka wa taala, tutachukua nafasi hiyo tuwasharishe. Kwa hiyo ndugu Waislamu, husia na kuhusieni na nikijihusia nafsi yangu, wallahi wallahi, ukitoa angalau $1 basi haitopotea bure, utaiona mbele yake Allah tabaraka wa taala. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Lolote lile utakalotenda la khair utalikuta kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, hata likiwa kiasi ya uzito wa mdudu chungu, na lolote lile utakalotoa la shari vile vile utalikuta mbele ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, wa kamati hii, natoa shukrani zingine kwa mara ya pili kwa kuandaa siku kama hii ya leo na kunipa fursa kama hii. Vile vile ninakutakieni kila la kheri. Nimalizie niseme naomba Mwenyezi Mungu atupe sote ambao tuliokuwa tunasikiliza, atupe kila la kheri na atukinge la kila la shari. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yarji'u salam, fahayina rabbana bisalam wa adkhilna al-jannata dara salam birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل شر والفوز بالجنة برحمتك يا أرحم الراحمين وبكرمك يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Naam. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Jazakumullahu khaira. Sheikh Musa, Mwenyezi Mungu akujazie kila la kheri na Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu inshallah, na Mwenyezi Mungu akulinde na mabaya yote inshallah dunia, na akupe Jannatul Firdaus siku ya Kiyama inshallah, akukutanishe pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja inshallah.
Amin. Amin.
Tuseme amina inshallah Waislamu. Baada ya hapo ndugu zangu Waislamu, basi ndugu wetu shekhe wetu mashaallah, wallahi kwa mimi binafsi nimeridhika sana na nimefurahi sana, wallahi nimestarehe katika moyo wangu inshallah, na naamini vile ninavyojiona mimi wenzangu katika halaka hii, nafikiri sote tumeshiba inshallah kwa mada ya leo, ambaye mada tamu sana ya ukumbusho kwa ambaye katika income zetu tunazozitumia vibaya inshallah, especially katika nchi hizi ambazo tunazoishi, nchi za kimagharibi inshallah. Naam, baada hapo ndugu zangu Waislamu, ndugu yetu shekhe yetu katukumbusha kuhusiana namna tutakavyojiunga na Mwenyezi Mungu, kujitolea fi sabilillah, kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Muislamu, kwani tunahitajika maadamu tumesema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, basi ni haki kwetu sisi kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inshallah. Ndugu yangu Muislamu, kufanya ibada pia ni kujitolea kwa ajili ya Allah inshallah, kwani kama wewe hujafanya jihadi ya kujihadi, yani kuswali swala tano kwa siku, wallahi utakuwa umetoka katika Uislamu bila mwenyewe kujielewa, kwa sababu kama wewe hutimizi swala tano kwa kila siku, basi itakuwa ni vigumu wewe kutimiza sadaka. Kama wewe huwezi kutimiza sadaka, ndugu Muislamu, basi itakuwa ni vigumu kwako kuitimiza saumu. Kama wewe huwezi kutimiza saumu, ndugu Muislamu, basi itakuwa ni vigumu kwako kuitimiza ibada ya haji inshallah. Kwa hiyo ndugu Muislamu, shekhe wetu leo akatukumbusha, mashallah, nafikiri alimsikiliza vyema, basi alimkabidhi masikio yake na moyo wake. Wallahi nafikiri shekhe kaviingiza vitu ambavyo kusudia leo kutuletea katika siku ya leo Jumamosi, na inshallah kila mtu kashiba. Ndugu Muislamu, mada iliyozungumzwa leo niwakumbusheni tena ni kujitolea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kujitolea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ndugu Muislamu. Kwa hiyo nafikiri aliyeingia mapema kwenye halaka alimuelewa vizuri shekhe yetu, ama aliyokuja nyuma alifaidi, aliweza kusikia shekhe alichomalizia. Basi mimi nakumbusha inshallah, bila kupoteza muda, ningeweza sababu sitaki wengi wasahau katika shekhe alichozungumza, basi mimi ningeacha nafasi hii vile vile ilivyo, basi niwakaribishe watu katika kuuliza maswali. Maswali yenyewe yaende katika mada iliyozungumzwa leo, ndugu Muislamu. Nakumbusha tena, mada iliyozungumzwa leo ni kujitolea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu mpendwa Muislamu, basi tuoneshe nidhamu na mapenzi na heshima ya kuuliza maswali kama vile tunavyojua ndugu Muislamu, basi ndani ya mada inshallah, na tuonyeshe heshima kabisa katika kuuliza maswali wetu inshallah. Tuliweke swali sawa ili na shekhe aweze kufahamu, ili aweze kutufahamisha na aelimishe wengine wasiokuwa na uwezo au wanaosikia aibu kuuliza maswali. Kwani ndugu Muislamu, napenda kusema kila swali halisio swali la ujinga, bali latokana na elimu inshallah. Kwani utakapouliza swali ndugu Muislamu, utawaelimisha wengine wale ambaye wasiokuwa na ufahamu wa kuuliza maswali au wale ambaye hawajisikia mada imezungumzwa kuja nyuma, basi utafaidi katika swali lako utakayouliza ndugu Muislamu, na pia huko ndio kufikisha dawa, na wewe pia umehusika, unapata thawabu, kwani umemuelimisha ndugu yako ambaye aliyochelewa kuja katika halaka na pia asiyekuwa na uwezo kuuliza swali, basi wewe atakuwa atafaidi katika swali lako ndugu Muislamu uliouliza inshallah. Basi ndugu mpendwa Muislamu, bila kupoteza muda, mimi ningependa kuruhusu yani Waislamu waulize maswali. Ningependa kumkaribisha Sheikh wangu Sheikh Omar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza. Kwa hiyo inshallah kama kawaida yetu ni kwamba yule ambaye ana swali anaweza akatumia simu ifuatayo ili tufungue laini yake apate kuuliza swali lake inshallah. Namba yenyewe ni 202 262 5134. Namba ni 202 262 5134. Utume ujumbe mfupi ili tufungue laini yako, au unaweza kutuma swali lako direct kwenye simu hii insha tukalisoma shekhe akapata kulijibu inshallah. Tujitahidi tuulize maswali ambayo yako ndani ya mada ambayo ilizungumziwa leo inshallah. Karibuni.
Katika hali ya kusubiri maswali yenu inshallah, nataka kuwakumbusheni kwamba kesho Jumapili saa 4 asubuhi kwa majira ya upande wa East au New York Marekani, tutakuwa na halaka nyingine na mgeni wetu au shekhe wetu ambaye atatoa mawaidha atakuwa ni Sheikh Almasi Omari, na maudhui au mada ambayo itazungumziwa itakuwa ni kuhusikana na riba, ubaya wa kula riba au kutumia riba na masuala tofauti kama life insurance, credit card na mortgage. Maswali yote haya yatazungumziwa inshallah. Kwa hiyo naombeni inshallah msikosi kufika kesho kwenye halaka ya kesho ili tumsikie ndugu yetu shekhe wetu yale tufikishia yale ambayo aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Naam. Naona tumekaa kimya sana na muda ndio umesharepa. Kawaida huwa halaka hii kumalizika saa 3:30 na ndio saa 3:31. Kama hakuna yoyote tutasubiri dakika moja mbili tatu tuone kama kuna swali tutakayotokeza, na kama hakuna swali inshallah tutafunga kikao ili inshallah tu tayari hapo kesho tena kwa majana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Shukran Mama Juma ana hata ujumbe kwamba ana swali. Basi nifungue laini yako ili uulize swali lako inshallah. Weka jina lako ili nifungue laini yako au namba yako. Ndio. Naam, karibu mama. Laini yako iko wazi. Naam, laini yako ishakuwa wazi Mama Juma, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nawashukuruni. Nimefurahia kabisa haya mawaidha ya leo, amenifikisha mahali pazuri sana na nimefurahi kabisa. Insha Allah Mwenyezi Mungu aweke wepesi wa kila jambo.
Amin.
Swali langu ni kwa upande wa mayatima, kutoa sadaka ya upande wa mayatima. Je, ni mayatima wa umri gani na ni mayatima wa aina gani? Na nilikuwa napendelea nifafanulie hapo. Ndio swali langu hilo.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni kwamba katika sheria za Kiislamu akiitwa yatima Wanasema man mata abawaihi kabla al-bulugh, maana yake ni yule ambaye alipoteza wazazi wake wawili kabla ya kubale. Hapa tunaweza kusema kama mtu anabale kwa miaka 18, kwa hiyo yule atakuwa chini ya 18, yule ndio anamuita ni yatima. Lakini imekuwa ni kama vile kasumba. Mimi mpaka leo mama yangu anajitaka yeye ni yatima, lakini sio, sidhani kama ni yatima ambaye anakusudiwa hapo. Yatima anakusudiwa ni wale wangaki wachanga kabla ya bale, wale hawajabale bale au hawajavunja ungo. Wallahu a'lam.
Shukran. Lakini nina swali la nyongezo. Je, kwa hao kama wazee wasiojiweza hawawezi kuwa miongoni mwa yatima au wanaweza kuwa miongoni mwa mayatima? Kuna wazee mbalimbali ambaye hawajiwezi kwa namna tofauti. Kuna wale wazee ambaye hawana watoto wala hakuwahi kujaliwa kupata watoto na wana hali ambaye ni ya duni. Tunaweza kutoka kwenye kiwango gani cha uyatima?
Naam. Ni kwamba ukiwa hata uko mzee hauna watoto au haujiwezi, haina maana kama ndio uko yatima. Mafungo yamegawiwa ya dini, wanasema inna masadaqatu lilfuqara'i wal masakini wa ibn sabil. Wako watu ambao yako mafungo ya watu ambao waligawiwa na Mwenyezi Mungu kawagawia. Na kuna sadaka ambazo watu wanapaswa kupewa ni mafakiri. Kwa hiyo wewe ukiwa umeshazidisha ule umri wa kuwa yatima, maana yake na hauna chochote kabisa, wewe unaingia katika mlango mwingine au fungo lingine ambalo ni mafakiri. Pana mlango wa mafakiri, pana mlango wa wapita njia, iko tu milango mingi ambayo ya watu ambao wana mafungo ya watu ambao wanapaswa kupewa. Kwa hiyo unaweza kuwa uko yatima ukawa fakiri, unaweza kuwa uko fakiri ukawa yatima. Kwa hiyo ukiwa wewe ushakuwa mtu mkubwa au mtu mzima na hauna kazi, huna lako, hauna la mwenzako, kwa hiyo wewe unaingia kwenye kundi la mafakiri. Na mafakiri wenyewe ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amewaweka mafungo mawili. Amesema lisaili wal mahrum. Pana wale ambao wenye kuombaomba, avumilie, akiona mibano anaomba, jamani nipe kataka $5. Na pana wale ambao hawaombi, wanajihifadhi, wanasikia aibu kuomba. Kwa hiyo tumeambiwa na Qur'ani tuwe tukiwapa wale wenye kuomba na wale wasioomba. Lakini katika tabia zetu sisi, mtu akiomba, huyu amezizi kuomba, yani mimi sitaki kwenda pale kwa sababu yule mama ataniomba, kwa sababu ni miongoni mwa haki katika haki zake. Kwa hiyo Mungu amesema tuwape wenye kuomba pamoja na kuwa naomba, na tuwape wale ambao hawaombi. Usimwone mtu amekaa kimya ukafikiri ndio amejiweza. Anaweza kuwa anaumia na ni muhitaji sana. Kwa hiyo wewe ukiona tu kama huyu anahitaji, wewe mpe yani. Wallahu a'lam.
Shukran Shehe. Mwenyezi Mungu akupe la heri.
Amina ya Rabb.
Naam, shukran. Swali ni kufuata natoka kwa ndugu yetu Maalim Acheni kutoka Arizona, karibu. Ndani yako iko wazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza shukuru Mwenyezi Mungu, pia natoa shukurani zangu za dhati kwa Sheikh Musa kwa darasa alilotufikishia leo. Ukweli umelileta katika nafasi yake na katika wakati munasibu ambao unabidi sisi tujishtue ili tuweze kuipata hiyo pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake. Ama mimi suala langu ni hili, kutokana na aya ambayo uliotusomea insha Allah, nilikuwa nataka tu niweke sawa. Mwenyezi Mungu anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sasa nilitaka nijue iwapo kama nitafanya jambo libaya alafu nikatubia, je, yale mabaya niliyoyafanya hiyo siku ya kiyama nitayaona kweli kama nimeyafanya, au Mwenyezi Mungu atakapokuwa amenisamehe anafika anayafuta kwenye kitabu? Ndio swala langu hilo. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Assalamu wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kujibu swala lako ni kwamba wapo watu ambao watakaotenda kheri na kila kheri utakayoitenda utaikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala imeandikwa. Siku fulani ulitenda kheri, siku hii ilikuwa hivi na hivi, kama vile hivi tu. Na ipo na yako mambo ambayo utayafanya wewe yatakuwa ni shari, ile yatakuwa yameandikwa, kwa sababu hakuna kisahaulika kwa hiki kitabu. Kwa na Qur'an, mtu atapiga kelele anasema mali hadha alkitab alladhi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mtu anapiga kelele anasema kitabu cha namna gani hichi, yani akiache hata chembe ndogo. Kwa hiyo iwapo utakuwa umetenda shari ukasameheka na Allah, bado still itakuwa pale ile shari, lakini itapimwa mizani yako. Allah akuangalia aone kama huyu pamoja na kuwa yuko na shari, shari zake zimekuwa ni ndogo, na yeye amepita katika kipimo cha msamaha. Umeona yale makosa yako ambayo uliyafanya ni haya, na mimi ndo Al-Ghafurur Rahim, nimekusamehe kwa kuwa ulitenda mema na sadaka uliitolea mamaskini uliwapa, nisail wal mahrum, wale wenye kuzuia na wale wasiojizuia wote uliwapa. Kwa hiyo utaingia peponi pamoja na kuwa madhambi yako tayari umeshayaona. Hatoenda pale mtu mbele ya Mwenyezi Mungu aseme bana, Mungu alivuta kila kitu akuona kile chake. Mungu pako wenye atawasamea pale mbele yao, ili na ili nalivuta kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wako wale walitenda mambo ya siri, na Mwenyezi Mungu atamwita yeye mtu mwenyewe aliyotenda siri na amsamee pale siri. Anambia unayaona haya, unayajua, ndio Mola wangu ninayajua. Mwenyezi Mungu amwambie leo hii ninakusamehe, kwa hiyo ingia katika pepo yangu. Kwa hiyo huyo ni uwezo wake Allah tabaraka wa taala kutuonesha ili asiwe na mtu na hoja mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii Mungu ili mbona niingiza peponi nilifanya nini? Mbona unaniingiza motoni nilifanya nini? Na wako watu wataingizwa peponi wakatae kuingia peponi kwa rehema za Mungu, wadai ni vitendo vyao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawapimia vitendo vyao na wavione vitendo vyao, wakute pamoja na kuwa na vitendo vyao sio vitendo vimewaingiza peponi, isipokuwa ni rehema ya Allah tabaraka wa taala, pamoja na kuwa na amali njema walikuwa nazo. Wallahu a'lam.
Asante sana Shekhe wangu. Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri na kuondolee mitihani ya duniani na akutie katika waja wake wacha Mungu.
Naam, naam.
Salamu alaykum.
Amin.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, shukran Sheikh. Swali ni kufuata natoka kwa ndugu yetu Ustaz Yunus Niyonzima kutoka Canada. Naam Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mimi kwa kweli nilikuwa sina mengi ya kuambia, nilikuwa tu nataka tu niwasalimie kwa sababu ndio mara ya kwanza nashiriki katika hii halaka.
Naam.
Bwana Moji, wallahi nilikuwa nataka kupongeza kabisa, naona kama bado vitu vyako vipo au sio? Sasa bwana, kwa hiyo nilikuwa tu nataka kuwapa tu kuraje, muendelee inshallah, tuko wote inshallah. Sina mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh Yunus, karibu, nashukuru tena, karibu tena. Tuko pamoja inshallah.
Sawa sawa, asante.
Naam. Ndio, naona muda umerepa na maswali ndio ameyoyoma, hakuna ambaye ana swali kwa hivi sasa.
Tuyaweke ya kesho shehe.
Tuweke ya kesho kwa sababu kesho ndio zinatakuwa maswali mengi ya riba yani.
Na kesho ndio maswali mengi.
Inshallah, inshallah. Sawa basi, katika kufunga kikao unaona mwenyekiti ameshaondoka, anasema na udhuru. Kwa hiyo ningependa tu kuwashukuru wote ambao tulikuwa pamoja kwa usiku wa leo au jioni ya leo. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe au atujumuishe peponi kama
Amin.
Amin.
alivyotujumuisha leo hapa kwenye kikao hichi.
Amin.
Naam. Basi nimkaribisha Sheikh Shishahai ili atusomee dua ya kuhitimisha kikao na yote. Naam Sheikh Shishahai, karibu, tafadhali.
Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum
Salamu alaykum.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Billahi minash shaitani rrajim.
Fine.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. اللهم إنك قلت وقولك الحق المبين
Amin.
Amin.
وأنت أصدق القائلين
Amin.
Amin ya Rabb.
ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا.
Allah. Ya Allah.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا.
Allah.
اللهم إنا نستعينك ونستهديك
Naam.
Ya Allah.
ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك
Tutamwambia kesho.
Ya Allah.
ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك.
Ya Allah. Ya Allah.
اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق.
Ya Allah.
اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله وعلانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة كما عدوانا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد والشكر كثيرا كما تعطي كثيرا. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول، ولك الحمد كالذي تقول وخيرا مما تقول. اللهم أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، وأنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن. اللهم لك الحمد أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق، والنبيين محمد والنبيون محمد صلى الله عليه وسلم حق، والساعة آتية لا ريب فيها، لا إله إلا الله المتوحد في الجلال بكمال جمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأمور على تفصيل الجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. لا إله إلا الله رب الأرباب ومسبب الأسباب وخالق خلقه من تراب. سبحان من خضعت لعظمته الرقاب، سبحان من لانت لقدرته شدائد الصناب، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. لا إله إلا الله، عليه توكلت وإليه أنيب وإليه أريب، وصلوات الله وسلامه على حبيبه خاتم الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم الذي أرسله على الثقلين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام، ولك الحمد على ما يسرت في مقامنا هذا، ولك الحمد على ما يسرت في مجلسنا هذا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا إنا نسألك الجنة فردوس ونعوذ بك من النار، وتقبل منا إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Rabbi barakallahu fikum. Naam, shukran shekhe